Nairobi. Na mimi nikitaka kuongea, nataka niongelelee mambo ya Rigathi Gachagua.
Tena sio Jacaranda.
Nasikia kuomba msamaha, Linda Mwananchi, Linda Ground, ODM, na nataka pia tuongelelee mambo ya constitution. Kenyans promulgated a constitution in 2010 ambayo inafanya Wakenya kuwa na uhuru wa kutangamana, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuongea na uhuru ya kuungana na kufanya mikutano yao.
Ongea 1 hour.
Haijaandikwa katika katiba kuwa kama wewe ni MP, wewe ni MCA, wewe ni governor, lazima tuzingatie yale ambayo governor ama MCA ama MP anataka. So long as we are within the law, hakuna katiba, hakuna sheria ambayo imekeukwa. Therefore, na mimi nataka kuambia Wakenya, the best dictator most of the time uses a reversed psychology ama anatumia manipulative language. For example, the Napoleon theory yenye ilifanyanga France wakaingianga revolution, alikuwa anafanya mambo zingine kuonekana ye ndio mzuri zaidi, lakini hakuna jambo jema alikuwa anafanya. Hivyo basi, mimi nataka kuuliza Wakenya, tafadhali, lazima mujieleze na msimame kadri muwezavyo kupingana na uongozi mbaya. Mimi ni youth leader bado na siogopi, sababu ukisema sisi ni wajinga ni sawa, tutakubali. Ukisema sisi ni maskini, hatuna hata senti ya kupeleka watoto shule, sawa, tutakubali, lakini ujue sisi au hao wajinga, jinsi unavyosema ndivyo utahitaji kura zetu. Na mimi nataka kusema hapa leo, wale ambao wanasumbua public forums, hizi bunge la wananchi, tumewaonea sana na tumewamaki. Ikifika 2027 liwe liwalo, tutapiga kura against you. Hatutaki kujua ni nani. Wewe fanya vile unataka. Ukipenda kama uko na bunduki utuue, kama uko na goons pia ni sawa. You can kill the messenger but you will never kill the message because there is always another messenger next door. So mimi sijapendezwa na yale matukio ambayo yalifanyika huku bunge la wananchi Jacaranda jana. Na huwezi sema hata Raila Amolo Odinga, hata Castro Fidel alikuwa anapingwa. Abraham Lincoln alipigana sana na wapinzani, but in a democratic manner. You cannot be infringing us just because you are everything. No, we are adults. If you think that wewe ndio unatusaidia, we've been in this life for the past 21 years. Hujai tuona kwa mlango yako tukiomba chakula. Yes, we come from poor backgrounds, but tunakulanga hiyo yetu mbaya. We must learn to respect one another in this country. Otherwise it's going to be a gas. Ndiyo, wewe uko na wako na sisi pia. Nani alikwambia ukitupiga sisi tutarudi nyuma? Wacha sheria izingatiwe. Mimi sijasema mtu avurugwe, hapana. Mimi nataka tufollow sheria na tukue wenye haki. Jambo la pili, nimesikia Sifuna anasema ati anaomba Rigathi Gachagua msamaha. Ni kweli nimekuja kugundua kwa hii parliament yetu hii ya 2020 hii hapa hii ya Nairobi hii na Senate, wajinga ni wengi na and imejaa na watu wafidhuli, watu ambao kwa karatasi wamesoma, sikatai, lakini ukirudi kwa ground zile vitu wanafanya haiendani na zile expectations ya wananchi. Kwa mfano, tell me, wewe kama senator unatuambia ati you are coerced. Kwani wakati ulikuwa unaelectiwa as a senator you didn't know your role at ESG? Sifuna, you are the most incompetent person, and I think this must have been a strategy Raila was using ku control. Alikuwa na amejenga chama strong, lakini alikuwa anachagua wale candidates weak. Because I can tell you without a lie, without a second thought, Sifuna, hata upewe MP leo, you'd have performed dismally. It's not about Kizungu, my brother.
It's not about being SG. It's about your personality. And we must always draw a thin line between integrity and responsibility. So wacha kuweka maneno. To me, najua huyu sura personal Rigathi Gachagua ni mtu ambaye hafai hata kuwa kiongozi wa kijiji. Tell me, how do you coerce a lady mpaka a lady ana, huh? She lost life, her kid, vitu zilipotea wakati ulikuwa DO, wakati umekuwa hapa tu juzi juzi DP sijui MP wa Mathira, pesa zikapotea. Na mimi ndio maana nawaambia Wakenya, we might say that William Samoei Ruto is not the president we are supposed to be having. We might see him as a punishment. But nataka niwaambie Wakenya, wengi wetu ni wazazi saa hii, maGen Z. Lazima tukuwe na self sacrifice ndio tufike pale mbele. Haiwezekani. Hebu turudi nyuma kidogo. 2007 zile saga zilifanyika mpaka tukafika 2013 ni ngapi? Na huyo president alikuwa anatoka region gani? Tuingie kwa Uhuru. Uhuru, ubadhirifu wa mali ya umma na uwizi wa pesa za umma zilikuwa kiwango gani? Mimi najua ile shida ambaye Ruto amewafanyia Wakenya ni kuwa hatoki katika kabila yenyu, especially kabila ambayo inapatikana Central Kenya. Otherwise, this is the president that can deliver. And if we are not careful, if kama tumeendelea na hii ujinga tuko nayo, personally, I have the rights as a Kenyan to appeal for constitutional review, and we can make it a three-term president, because iwezi kuwa ati kama ni nyinyi kila kitu iko sawa na kama ni wengine ni kubaya. Kwani nyinyi ndio wazazi ya kila mtu Kenya? Na mkumbuke barabara ya kwenda mbinguni haipiti kwenyu. Hata bei ya bangi ipande, Ruto ni two term. Kwani mbolea ni pesa ngapi sahi? Wakati CS for agriculture alikuwa anatoka area yenyu, mlikuwa mnatuuzia vitu bei gani? Mkaiba pesa za COVID. Sahii billionaires wa COVID wengi wanatoka Central. Sahii bei ya kahawa na chai iko sawa, bado mnasema ati Ruto must go. Anaenda kwa mama yenyu. Lazima tuheshimiane. And we must always respect the person, even if you don't respect the person, but let's respect the institution. That is the president. Personally, I didn't vote Ruto as my president. I voted Raila in, but you subverted the will of the people. You robbed us our win. And if I'm lying, why don't you just go and access the servers? We see who won. So let's avoid this ujinga ya hapa na pale. Mimi najua so far serikali iko sawa kwetu, mi naona coolant zimeingia, barabara ziko fiti, mambo ya affordable housing bali tu Ruto unafaa kujenga affordable, wakitusumbua sana kwa hizo shamba ya kahawa. Sisi hatumii kahawa sana, sisi tunahitaji chai.
Huyu ndio wa mwisho. Maliza.
Bora tuishi kwa nyumba nzuri. Na bwana rais, ukiingia second term tunataka affordable cars.
Tieki tieki baba.
Life is better. Msituambie ati sahii ndio maisha ni gumu. Maisha ilikuwa ngumu wakati wa Uhuru hata kushinda sahii, because hiyo ndio wakati nilinunua unga 1 kg to 270 na nikakosa fuel ya gari yangu. So tusidanganyane Wakenya, tukuwe na heshima. Asanteni.
Ati? Eh, unaongea?
Eh.
Eh, hii tulikuwa nadhani huyu ndio wa mwisho.
Imerecord?
Hajaongea. Dakika ngapi?
Yangu.